Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji. Kwa siku ya leo tunataka tuongelee kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukapambana na tatizo la kuvimba kwa tezi dume. Kuna njia kadhaa ambazo tunaweza tukazitumia katika kupambana na tatizo hili. Kuna magonjwa mengi sana ambayo yanaweza yakashambulia tezi dume. Kuna saratani ya tezi dume, prostate cancer, lakini pia kuna kuvimba kwa tezi dume ambayo inajulikana kama benign prostatic hypertrophy. Yaani inakuwa inavimba lakini inakuwa haina uhusiano na saratani ya tezi dume. Ugonjwa namba 3 ni pamoja na prostatitis syndrome. Lakini mara nyingi hii inasababishwa sana na infection, maambukizi katika mfumo wa uzazi ama njia ya mkojo. Tunapoongelea tezi dume ni kiungo kidogo ambacho kinapatikana chini ya kibofu cha mkojo, bladder, chini pale, huku unaozunguka mrija unaotoa mkojo kwenye kibofu kupeleka kwenye ume, yani urethra. Kwa hivyo tunapoongelea tatizo la kuvimba kwa tezi dume ambao leo tunataka tuangalie namna ambavyo unaweza ukapambana nalo, tunaenda kuangalia njia kama 5 hivi ama 6 ambazo tunaweza tukatumia kupambana na tezi dume iliyovimba. Tunaenda kuangalia njia ya heliotherapy, phytotherapy, hydrotherapy pamoja na vitu vingine katika kupambana na tatizo la tezi dume. Njia ya kwanza ambayo tunaweza tukatumia kupambana na tatizo la tezi dume ni pamoja na heliotherapy. Njia ya heliotherapy ya maana yake ni sunbath au njia ya jua kwa kutumia mwanga wa jua. Ile mionzi ya jua, hasa jua ya asubuhi na ya adhuhuri ambayo sio kali sana, inaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa mtu mwenye tatizo la tezi dume. Kwa hivyo tunasema kwamba ni vizuri ukaenda juani, ukakaa juani angalau ile jua la asubuhi, ukakaa kama dakika 5 hivi, lakini uvae nguo ambayo ni transparent, ambayo inapitisha mwanga kiurahisi au mionzi. Usivae nguo nzito, kimaana kwamba tunataka kwamba ukikaa kwenye jua pale position nzuri, tunahitaji eneo hili lipigwe na jua, chini ya tumbo, eneo la abdominal au hii stomach, tumbo, lakini pia hapa chini, na pia ipige ni maeneo ya figo, unaona. Kwa hiyo unaweza ukakaa kama dakika 5 tu hadi 7 alafu ukatoka. Hii inaweza kuwa ni tiba nzuri sana kwa sababu mionzi ya jua automatic ina effect nzuri sana kwa tezi dume iliyovimba. Kwa hiyo mwanga wa jua ni kama mionzi fulani ambayo ina tiba ndani yake. Lakini tiba namba 2 au njia namba 2 ni pamoja na hydrotherapy. Hydrotherapy ni tiba kwa kutumia maji, tunaita six baths. Yaani unatumia aidha maji ya baridi ama maji ya moto, lakini pia unaweza ukatumia maji uvuguvugu, unaona. Kwa hivyo njia mojawapo ambayo unaweza ukatumia ni kuchukua maji ya moto unaweka kwenye ndoo au beseni fulani, alafu unapata kiti fulani unakalia kwa juu, alafu yale maji unaweka kwa chini, kimaana yasikufikie moja kwa moja, unaweka kwa chini, lakini ule mvuke ufanye maarifa kivyovyote vile, piga ile eneo la chini hapa kwenye kizazi hapa kwenye eneo la tezi dume. Kwa hivyo ile joto, ule mvuke isitoke, unaweza ukajifunika kidogo eneo hilo ili mvuke ule upige pale. Ni nzuri sana kwa tatizo la benign prostatic hypertrophy, yani kuvimba kwa tezi dume. Hiyo tiba ni nzuri sana. Kwa hiyo unaweza ukafanya kila siku kila siku. Aidha ukaingia bafuni ukapata mpira ambao ina pressure kubwa, ambao inasafirisha maji kwa pressure kubwa. Umeona hicho kitu, kama vile mtu anayemwagilizia labda bustani kwa kutumia mpira fulani. Kwa ule mpira unauelekeza kwenye eneo la pelvic area, eneo hili la juu hapa karibu na sehemu ya kizazi hapa kwa chini. Unaelekeza ile pressure kubwa ya maji, maji inapiga hapa kwa nguvu. Hii pia ni nzuri sana. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya hivyo mara kwa mara. Lakini tiba nyingine au njia nyingine ni phytotherapy. Phytotherapy ni njia moja nzuri, lakini kwa kutumia mimea sasa. Unatumia herbs, mimea mbalimbali katika kupambana na tezi dume iliyovimba, benign prostatic hypertrophy. Mfano unaweza ukatumia mti ambayo inajulikana kama Pygeum africanum. Huu mti wa Pygeum ni nzuri sana kwa tezi dume iliyovimba. Unachukua magome yake, unachemsha, alafu unapata glasi moja kutwa mara mbili, lakini itakuwa utumie kwa makini angalau ndani ya siku 14 maximum, alafu una stop sasa na wiki 2. Ni nzuri sana. Lakini pia unaweza ukatumia jamii za mbegu mbegu.
ambazo zina zinki, zina fibers kwa wingi, zitakusaidia. Mfano, unaweza ukachukua korosho ukachanganya na mbegu za maboga, ukachanganya na almond, ukachanganya na flaxseed, kwa hiyo ukazikaanga vizuri, alafu ukazisaga, ukazichekecha vizuri, alafu ukatumia. Of course unaweza ukatumia vijiko vikubwa vitatu kutwa mara mbili au mara tatu kwenye uji mwepesi ndani ya siku 60. Nafikiri matokeo mazuri utapata. Ya mfano unaweza ukatumia mimea mingine kama saw palmetto. Mfano hapa tumepack saw palmetto powder, lakini pia tuna ginseng panax. Hizi ni mimea ambazo zinasaidia sana katika kupambana na tezi dume iliyovimba. Lakini njia nyingine ambayo pia ni nzuri ni pamoja na matumizi ya vyakula vya kambalishe. Vyakula vya kamba kamba ni nzuri sana kwa mtu mwenye tatizo la tezi dume. Kuna uhusiano mkubwa sana wa kukosa choo kikubwa pamoja na tezi dume. Kwa hivyo kama upati choo kikubwa vizuri, basi inakuwa kama triggers, kama aggressive factor, inakuwa kama kichocheo cha wewe kuendelea kupata shida kwenye tezi dume au tatizo la prostate. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaepuka na vyakula ambavyo vinakaa muda mrefu tumboni kama jamii za chapati, maandazi, vitumbua, chipsi, keki, nyama kwa wingi. Jaribu kula vyakula vyenye kambalishe, mboga za majani, jamii za mbegu mbegu. Lakini njia nyingine ambayo pia ni nzuri kwa watu wenye tatizo la tezi dume iliyovimba ni pamoja na mazoezi, body exercise. Mazoezi ni muhimu sana kwa mtu ambaye ana tatizo la tezi dume. Unapofanya mazoezi inasaidia tezi dume kukaa vizuri na mara nyingi inaifanya hata uweze kunywea. Najua kuna njia nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia ku overcome au kutatua tatizo la tezi dume ambalo limevimba, lakini hebu jaribu hizo njia alafu utapata matokeo mazuri sana. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.